Bana, yes, another time tunakutana tena kwenye ENEWZ on EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago.
Bana, mimi naitwa Suzy, time ya E-News kupitia EastAfricaTV. Mastori yote unayapata hapa, au sio? Bana, pia sana sana kwa Timeless Salon kwa kunipendezesha. As you see my hair, my makeup, kila kitu kimekaa poa sana sana kwao. Pia wanapatikana pande za Sinza Bamaga. Unaweza ukawafollow Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ. Kama una harusi yako, kama una kitchen party, kila kitu pale unaenda pale wanakufanyia maneuver, then unatokelezea kama mimi hapa, right?
Chura chura sana sana kwao TTCL kupitia Generation T wanakupa nafasi ya kupata SIM card na ofa tofauti za SIM card pale ambapo unanunua kwa shilingi 2000 au kwa shilingi 3000. Unapoenda na kuipata kwa shilingi 2000 inakuja na SMS zaidi ya 200 kwenda mitandao yote Tanzania, lakini pia unapiga simu TTCL kwenda TTCL bure, bila kusahau internet bando la kutosha kwenye simu yako pale ambapo umeichukua SIM card kwa shilingi 2000. Ila kama umeipata kwa shilingi 3000, jua kwamba unapata ofa zote hizo, lakini pia unapata ile huduma ya TTV. Umeshaelewa? So of course unaangalia TV kwenye simu yako, unaangalia TV pia kwenye tablet yako. Ofa kibao kutoka TTCL kwa sasa kwa wanafunzi, pia kuna kile kibando cha chuo. So stay tuned, nitakufahamisha wewe mwanafunzi jinsi gani unaweza kubadilisha mawasiliano yako kupitia mtandao wa TTCL leo. Usikose mastori kibao kutoka Bongo bana Bob Junior leo kwenye E-News on EastAfricaTV anazungumzia muziki na album ya Bonge la Nyau aka Big What.
Kuna show nimefanya naye alafu nimemchukua sijamlipa. Kwanza utakubalije usilipwe ikiwa umefanya kazi?
Stay tuned for that. Lakini pia wakazi anaizungumzia Kanda Mseto aka Mixtape hapa Bongo na impact yake.
Wanatakiwa waoneshwe wanatakiwa wafanye nini au wafanye vipi. Watu wengi hawajui wanachotaka mpaka wapewe.
Je, sisi wa Bongo tunaelewa mixtape?
Mixtape, mimi sijui hata mimi.
Bila kusahau yule Ibra Nation na muziki wake. Je, unampa mashabiki zaidi au ndio unampunguzia mashabiki?
Inaonekana aina ya muziki naimba watu wangu wanaupenda sana.
Stay tuned for that. Story zote tunazo, lakini pia EATV Awards 2016 kategori ipi, ni msanii gani tunazungumza naye?
Awa.
Yote hayo tunayo kwenye E-News. In time ya nini?
Ni time ya KKM kutoka katika mitandao.
Of course, ngoma ya Darasa imekuwa ngoma kubwa, naizungumzia muziki na everybody in town right now is banging on that joint.
Ding, ding, ding.
Umeshaelewa?
Yo.
Ngoma inatajwa kwamba inaweza kawa imedropisha ngoma za wasanii wengine afu ikapanda ikawa on top.
Pasua anga, tunasemaga chambua kama karanga. Muziki, acha maneno, weka muziki. Ukiwa safi wa wapi, wa juu wa chini, piga muziki. Safari na muziki, acha maneno, weka muziki. Unachopenda.
Yes, ni time ya E-News Show back, tuko powered na TTCL kupitia Generation T.
T solve.
So get that SIM card right now kwa shilingi 2000 na shilingi 3000, uenjoy offer tofauti za TTCL kutoka offer tofauti za TTCL kwenye SIM card yako baada tu ya kuipata hiyo SIM card. Inapatikana kwa mawakala wa TTCL ambao wapo kila mahali, sio lazima uende of course TTCL shop, lakini unaweza kwenda kwenye maduka yao, ila kuna mawakala ambao wanapatikana kwenye mitaa tofauti, wanakusajili moja kwa moja, unapata SIM card yako kwa bei nafuu na huduma zote kutoka TTCL. Ni time ya E-News Show back, right?
Yes, we got a throwback na kuangalia siku kama ya leo ni kitu gani ambacho kili happen kwenye industry ya burudani. We have hii news short back here up.
Hii ni E-News Short Back. Desemba 6 mwaka 1995, Michael Joseph Jackson alianguka akiwa mazoezini kujiandaa na show. Ripoti za hospitali zikisema sababu ikiwa ni kushuka kwa pressure. One Night Only ndio ilikuwa jina la show hiyo iliyopangwa kufanyika mjini New York. Colin, mmoja wa dancers aliyekuwa akifanya naye mazoezi, alisema Michael alianza mazoezi tangu asubuhi na hakupumzika mpaka jioni, na walipomshauri apumzike aligoma, japo alionekana aliyekuwa amechoka mno. Na ilipofika saa 11 jioni, Michael alianguka na kuzima. MJ kwa kipindi hiko alikuwa na umri wa miaka 37. Michael alifariki Juni 25 mwaka 2009 na siku zote dunia itamkumbuka kama mfalme wa pop. Hii ni E-News Short Back. Jamal.
Yes, na bado tuendelee na E-News on EastAfricaTV. Kama ambavyo nimekwambia, TTCL wanazidi kuboresha maisha yako. Of course, baada ya kuipata ile SIM card ya TTCL, unaanza na vocha yako ya shilingi 500. Vocha ya shilingi 500 inakupa nini kwenye SIM card ya TTCL?
Okay.
Inakupa megabytes 50. Alafu baada ya hapo inakupa pia SMS 50 kwenda mitandao yote Tanzania.
Wow.
Alafu baada ya hapo pia inakupa muda wa maongezi dakika 1 na sekunde 17 kwenda mitandao yote Tanzania. Hiyo ni shilingi 500 tu kwenye SIM card ya TTCL pale ambapo utainunua na kuload hiyo airtime. So shilingi 500.
Wow.
Buku itakupa nini? 2000 itakupa nini? 5000 itakupa nini? Vyote hivyo nitakufahamisha kwenye E-News leo.
10,000 itakupa nini?
Ni time ya mastori ya Bongo. Tuko na nani leo?
Tuko na Bob Junior.
Yes, tuko na Bob Junior, Shadow Battle, Praise Da, of course, miongoni mwa wasanii ambao wanafanya shows nje ya Tanzania ni Bob Junior, na alifanya bonge moja la show Nairobi, alikopo yuko na Bonge la Nyau aka Big Whatever, na mwisho siku Bonge la Nyau akawa anasema kulipo kwenye ile show. Of course Bob Junior ni msanii mkubwa, anasema of course sio lazima mtumie Bonge la Nyau kwenye show zake, lakini pia ilikuwa sio lazima mlipe kwa sababu kashamtengenezea album bure.
Yeah, na hajamlipa chochote, si ndio hivyo?
Talk about making an album, man. Hizo ni ngoma zaidi ya 10 unazitengeneza bure. Watu wanalipa mamilioni ya pesa kwa ajili ya kurekodi album. So Bob Junior amtengenezea album nzima Bonge la Nyau bure.
Unajua kila kitu sasa hivi kinaenda kwa mkataba, chochote kile unachokijua katika hii industry ya muziki. Kama mkataba upo, nishai kuandika labda kuna show nimefanya naye alafu nimemchukua sijamlipa, kwanza utakubalije usilipwe ikiwa umefanya kazi? Karatasi ziko wapi? Mkataba iko wapi?
Stori
Ukiona labda msanii niko naye labda nimefanya naye bila mkataba ni kanipa support.
zilizokuwepo ni kwamba Bonge la Nyau twenzetu Mombasa, mimi na show, alafu kufika kule Bonge la Nyau akajikuta na ipo kwenye promotion kubwa tu.
Hapana, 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 hamna hicho kitu.
Alipoulizia pesa yake akaambiwa Bobu ameshaichukua hiyo hela.
Hakuna, sijai kufanya naye kazi hiyo. Sijai kufanya naye kazi hizo hata siku moja. Yaani kama kuna kitu ambacho kimetokea chochote ni lazima kuwe kuna evidence. Kuna evidence gani? Hamna evidence yote. Na kama anaongea vitu kama hivyo mimi naona vichekesho kwa kweli.
Kweli ushawahi kwenda naye Mombasa kwenye show na akakataa kwenda kwenye stage kwa sababu
Hapana, hapana. Sijawahi.
unasema
Sijawahi. Mimi mwenyewe binafsi nikienda kwenye show Bob Junior kama Bob Junior, mimi naendaga Bob Junior kama Bob Junior. Mimi ni msanii mkubwa na nyimbo nyingi. Endapo msanii yoyote ambaye anakuwepo pembeni hapa, umeelewa? Tunapeana support. Mfano labda mtu fulani awe na show na ni rafiki yangu. Labda kwa mfano hata Linex ashaikuwaga na show. Linex, kuna yule Mabeste, kuna wengi wengi siwezi kuwakumbuka. Kuna kijana anaitwa Young Genius, wengi. Unamkuta mtu unajuana naye kwa kipindi kirefu, mmeishi kwa muda mrefu, mtu ana show yake, Bob naomba support. Basi mimi najitokeza kwa mapenzi, kwa sababu kesho naweza nikawa nahitaji pia ni support, atanisaidia. Na huu ndo mziki kuukuza nyumbani, tunasapotiana hivyo. Mimi kwa mfano msanii mwenzangu yote, sidhani kama kuna msanii ambaye nishai kumsupport nikahitaji hela. Kuna show pia ya Wema Sepetu alishafanyaga Kibo Complex. Alinihitaji, ilikuwa ni show ya Mira na nani nani. Nimetoa support kwa sababu kesho mimi nitahitaji support kutoka kwake.
kwani kuna ubaya kijana wako kukusaidia kwenye show zako? Zungumza Bonge la Nyau kwa sababu tumemjua kupitia wewe.
Hakuna ubaya. Sasa mimi nachoshangaa mnachosema kwamba kuna masuala ya malipo, hamna. Mimi nimemfanyia album, maana sijawahi kumwambia bwana nahitaji chochote. Nimependa. Kashakaa na watu wengi hapo awali hawakuweza kumsaidia. Mimi nimeona ni ndugu yangu, nimeishi naye kwa muda mrefu nyumbani. Umeelewa? Kwa muda mrefu nyumbani. Nimefika hatua nikasema ndugu yangu, huu ni muda wa kukusaidia. Toka kaanza muziki mpaka saizi hamna chochote ambacho kusema labda alishai kunisaidia mimi au kunilipa chochote. No, na siwezi kuongelea kitu kama hicho. Mpaka hapo unaniuliza mimi maswali hayo kwamba yeye nimlipe. Mimi sijai kumwambia nilipe chochote. Na wala hakuna show ambayo tuliwahi kusema kwamba mimi nitakulipa au kuna mkataba, hakuna. Bonge la Nyau ni kama kijana ambaye bado yupo kwenye industry, ndo kwanza anasogea sogea, bado haja kusema kwamba labda mimi hivi au vile, hapana. Mimi nikiwa kama kaka yake, kama bosi wake, nimemsaidia. Endapo mimi nina show leo, wewe ndo Bob Junior, mimi ndo Bonge la Nyau. Due nisaidie bado nikafanye show. Nikulipe au
Na binti support kidogo.
si support, ndo ni support. Unaweza ukaenda ukapanda nyimbo, ukaimba nyimbo moja ukashuka ukaondoka.
Oh yes, Baada ya kumsikiliza Bob Junior, bana, sasa hivi ni time ya Wakazi. Bana, Wakazi amezungumzia na kusema kwamba sasa hivi at least Watanzania wameanza kuwa na uelewa kuhusu mixtape. So sasa hivi amepata ushirikiano mkubwa sana kupitia kazi hizo, right?
True that, true that. Bana, Wakazi ni miongoni mwa rappers hapa Bongo ambao wana mixtapes kibao kama wakina Nikki Mbishi, wakina Stereo, wakina One Day Incredible, wakina Peter MC, wakina Songa, wana record mixtapes na wanazitupia mtaani, wanaziuza kwa bei fulani of course, ambayo inaweza karudisha ikawapa wao faida fulani, lakini pia karudisha ile investment ambayo wameweka kwenye kurekodi hiyo mixtape.
Songa. Okay.
Wakazi anatoa shout out za kutosha kwa wale ambao wananunua na kusupport mixtape Bongo, huku akiwa na imani kwamba kibongo bongo sasa hivi wale ambao wanapenda mziki wameanza kuelewa mixtapes na wanazipa support, ukizingatia kwamba yeye anapenda kutoa mixtapes.
Wow.
Tumsikilize Wakazi.
Kwa mfano mixtape toka nimeitoa hapa nadhani nakala sasa hivi hizi wiki ngapi? Wiki na nusu, wiki mbili nimetoa nakala karibia 300 nimeshauza. So na hapo ni kwamba nimefanya Dar es Salaam na Dodoma tu. Sababu nilifanikiwa kwenda Dodoma ile wiki wakati niko katika management staff za Lady Jaydee, nikaweza kwenda kule na wakarespond vizuri. So ina maana kwamba watu wana support. Ujue afu kusupport kwingine ni kwamba siku hizi mziki tunauuza pia au tunaushare kwa fans wetu through mitandao. Kwa hiyo nikiuweka kwenye hivi nani za biashara mbalimbali platform, inamaanisha watu wakistream au watu wakidownload kabisa, mimi mwenyewe naweza kufaidika na kitu kutoka kwenye mziki huo. So watu wa Tanzania wanapenda. Alafu Tanzania wengi ninavyojua wanatakiwa waoneshwe wanatakiwa wafanye nini au wafanye vipi. Watu wengi hawajui wanachotaka mpaka wapewe Tanzania, hata fans wa mziki wako hivyo. Na ndio maana hata kipindi kile wakati watu walikuwa wanapiga kelele kwamba oh, labda unaimba Kiingereza sana, mbona sasa hizi zinatoka nyimbo za Kitanzania hapa zina Kiingereza vingi asilimia hata 60 alafu na zinafanya vizuri. Ni kwamba tu ukishawapa watu kwa kipromote kitu vizuri na ukawajulisha kwamba hii ni sawa, everybody's going to be okay. Sio kwamba tu paka mtu upewe single, ukimwambia bana na mixtape na album, inamaanisha kwamba mtu ataielewa na watasupport. Of course swala la CD linazidi nchi za wenzetu kimataifa linafifia sana sababu hapo hivyo flash kudownload nini, lakini kuna mtu mwingine ananunua CD kwa sababu anataka tu support. Yaani watu wengi ambao nimewauzia CD ni kwamba walichokuwa nakusema nao ni kwamba tushasikiliza mtu fulani tumeipenda, nataka tu nakala ya ukumbusho au ipigie na sahihi nyuma yake. So support ipo.
Yes, basi tuendelee na muziki wa Bongo Flava kwenye ENEWZ on EastAfricaTV. Tuko powered muda huu na TTCL via Generation T.
TTCL.
So tunakufahamisha kwamba unaweza ukaipata sim card hiyo kwa shilingi 2000, inakuja na offers tofauti, lakini pia unaweza ukaipata kwa shilingi 3000 na inakuja na bonge moja la ofa la wewe kutazama TV kwenye simu yako au kwenye tablet yako. Unaweza ukakutana na mawakala wa TTCL mtaani ukanunua hiyo sim card na wakakuregister.
Yes.
Baada ya hapo unaweza kuanza kuenjoy huduma zote kutoka TTCL. Story nyingine kubwa leo inamhusu mkali wa Bongo Flava, namzungumzia Ibra Nation.
Ibranesha.
Nimekuambia wimbo wake nikisema nilipize. Oh. True that. So Ibra Nation ni miongoni mwa wasanii ambao kwa sasa anakutana na zile comments za yo, badilisha mziki wako ili uongeze mashabiki zaidi na issue zingine kaa hizo, homeboy your music is too slow na vitu vingine kaa hivyo.
Yeah. Hatuelewi na vitu kama hivyo. Yes.
Ibra Nation anachukua ile kauli ya Fandesele kwamba sio lazima wote tuimbe, akaongezea tu sio lazima wote tuimbe. Sawa, we gotta be different, right?
Sawa. Yeah, sio lazima tufanye mziki mmoja, sio lazima wote tufanye kisingeli, sio lazima wote tufanye rap, man. Hey.
Tumsikilize Ibra Nation.
Muziki umegawanyika sehemu nyingi na mashabiki pia vile vile. Unajua sio muda wote shabiki atakuwa anapenda muziki wa kucheza au muda wote shabiki ana feel kucheza. Kuna muda mwingine ana feel kusikiza muziki. Pengine ametoka kazini, amechoka, anataka muziki ambao kidogo utamliwaza. Anasikiza muziki kama ya kwetu, muziki milaini milaini ya R&B, muziki ya slow, unajua. Lakini mtu akienda club ndio atahitaji acheze. Lakini mimi nimeona kama tugawane majukumu hivyo. Wa kufanya muziki haraka wafanye, wa kufanya muziki ya slow wafanye. Lakini sio kwamba sitakuja kufanya muziki ya kukimbia kimbia. Na plan ya kufanya hivyo, lakini kwa sasa hivi nataka nitengeneze njia yangu mimi kama mimi Ibra Nation.
Okay, kwa hiyo Ibra Nation sasa hivi una mashabiki wako ambao wanapenda muziki wako na hautaki kuingia kwa mashabiki wengine.
Yeah, kiukweli. Na unajua nishapokea comments nyingi sana za inaonekana aina ya muziki naimba watu wangu wanaupenda sana. Kwa hiyo sitaki kuangusha kwa haraka haraka, nataka kwamba niwape vitu mpaka wenyewe waridhike kusema yes, hivi ni vitu kwa nataka, then tuangalie muziki mwingine unafanyaje.
Umeshawahi kuwa na kundi lenu?
Yeah, shai kuform kundi hapo before kama sijajitoa na kuanza kufanya mwenyewe mwenyewe. Kuna mambo mengi yametokea hapo katikati. Unajua msipokuwa na mtu wa kuwaongoza vizuri kidogo inakuwa ngumu sana ku maintain kundi. Kwa hiyo lile kundi tuseme limekufa, lakini bado sisi tuko karibu. Tuko karibu, ni marafiki, lakini kundi tu ndo halipo sasa hivi.
Sababu kubwa ilikuwa ni nini?
Sababu kubwa zipo nyingi, labda niseme moja, tulikosa mtu wa kutuweka pamoja na kutu advise tufanye nini, tuwe wapi, unajua.
Unajua, na kushakuwa kundi, kila mtu ana mawazo yake, kila mtu ana feelings zake. Pengine mtu ukishafanya track moja isipofanikiwa, wewe unaweza kufikiria kwamba hii ni njia ya kwenda kufanikiwa, lakini mwingine hawezi kufikiria hivyo. Nahisi kwamba pengine hii sehemu niliyopo sio sahihi, unajua. Kwa hiyo mawazo yalikuwa mengi mengi, kila mtu anawaza cha kwake, kwa hiyo ikafikia kipindi kundi likawa sio kundi tena.
Ningesema nilipize, oh, mabaya yako nikuumize, nawe umie.
EATV Awards 2016.
Yes, ni time ya EATV Awards 2016. Una vote, umesha vote.
Vote.
Kama bado, you need to do that, right?
Yes. Bana, ingia to www.eatv.tv/awards, right?
Yep, fanya hivyo right now, mpigie kura msanii, lakini pia kazi ya msanii ambayo imeingia kwenye tuzo katika zile kategori 9 ambazo tayari umeshapewa nafasi ya kuzipigia kura.
Na
Leo kwenye EATV Awards, katika E-News tuko na Joh Makini.
yes.
EATV Awards 2016.
Kuchaguliwa kuwa nominated kwenye EATV Awards kwangu ni kitu kikubwa, kwa sababu nachukulia ni kuheshimiwa na ni jinsi gani ambavyo watu wanathamini juhudi zangu na nguvu ambazo natumia kwenye kitu ambacho nakifanya, na pia it's a blessing. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hii talanta. Naamini kila kitu ninachokifanya kwenye muziki mimi ni kitu bora, na mpaka mimi nitoe wimbo, iwe audio iwe video, naamini ni wimbo bora. So sema ukweli, ilikuwa sio habari ya kunishtua kuona Don't Bother imeingia kwenye category mbili ya video bora na wimbo bora wa mwaka, kwa sababu tayari nilikuwa na uamini huu wimbo kwamba ni moja kati ya nyimbo bora kabisa kuwahi kutokea kwenye muziki wa hip hop na rap Tanzania. So vote for me, tujenge tasnia yetu. Shout out to kwa watu wote ambao kwa njia moja ama nyingine wamefanya hii ngoma imekuwa hapa sasa hivi, imekuwa ni ngoma kubwa sio tu Tanzania, Afrika na dunia. Shout out kwa EATV Awards kwa kuona mchango wa Joh Makini kwenye music industry. Bless you.
EATV Awards 2016.
Bana, ni time ya nini kwenye TV yako muda huu?
Ni time ya Cheche.
Yes, ni time ya Cheche, man. Yeah, we working right now Cheche. Tunaingia kwenye mtaa wako, tunaingia kwenye mtaa kina Susan, tunauliza watu fulani bana, Susan anaishi vipi huu mtaa?
Like always.
Basi Susan anaringa kinoma mwanangu.
Anapita asalimii. Haki ya Mungu tu, mshikaji wangu noma. Eh bana, leo kwenye Cheche
Anyway, tuko na Haji Adam leo kwenye Cheche ambayo iko powered na TTCL.
Kwanza Haji kama Haji kwanza ana ubaguzi wa rangi wala kusema jinsia au abachague. Yaani Haji yuko peace, anaishi vizuri sana na watu mitaani hapa.
Alafu ni mtu ambaye anakaa na vijana kama sisi, anatushauri mambo ya maana.
Anaweza akakuta vijana hapa akaja akasalimia nini kama kawaida, salamu nini.
Sisi tunaomba ndugu yetu Haji na kutana na vijana wenzia washauri mambo ya dunia na twende sawa na mlolongo unavyokwenda.
Mimi ninachomshauri aongeze tu rafiki kwa vijana, basi tuendelee kuwa naye vizuri, tuishi naye pamoja.
Hey, Haji kama star wetu tunamhitaji kama azungukie Argentina aje kutusabai masaiba zake, washikaji, au sio bwana?
Yeye hapo ni Bongo Movie sawa, wapo vijana ambao wana kipaji kama chake. Kwa hiyo mimi ninachoshauri kwamba awe anajumuika nao pamoja, anawapa company ili wafikie kama alivyofikia yeye.
Angetushauri tu kama tufanye usafi si vijana, tuishi vizuri na yeye, sababu Haji jirani yangu kwanza. Kwa hiyo mimi najifunza vitu vingi kutoka kwake.
Mimi natamani awepo siku Argentina tu hapa, kwamba ajumuike na vijana hapa, tuletee mpira mingi tu ya michezo. Tujumuike naye pia, naye mwenyewe awepo kama yeye Haji Mwinyi. Pia ningependa vile vile aanzishe hata bonanza lake la Haji Mwinyi.
Yes, bana, ni TTCL kwa sawa nahakikisha kwamba wewe ukiwa na sim card ya TTCL unaweza kufanya mawasiliano kwenda mitandao yote Bongo kwa bei nafuu zaidi. Ukiwa na shilingi 2000 kwenye simu yako, ukiwa na shilingi 5000 kwenye simu yako, bado unapata internet ya kutosha.
Yes.
Kwa mfano ukiweka shilingi 5000 kwenye sim card yako ya TTCL unapata megabytes 500, lakini pia unapata SMS 500 kwenda mitandao yote Bongo, pamoja na muda wa maongezi wa kupiga simu kwenda mitandao yote Bongo kwa bei nafuu zaidi.
Yote.
And that's how they roll. Muda huu TTCL wamefungua nafasi ya wewe kuenjoy mawasiliano bora zaidi kwenda mitandao yote Bongo Kupitia TTCL Generation T Solve the bana bidi tusepe, right?
Yeah, inabidi tuseme pia sana sana kwa Timeless Salon kwa kunipendezesha every day, every day, every day, every day. Sawa sasa.
Hey, day, day, day.
Waga wananipa muonekano bomba sana sana kwao. Pia wewe pia unaweza ukafollow Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ. Kama una harusi yako, kama una kitchen party, kama una sehemu ambayo unataka kwenda, unataka makeup, unataka manicure, pedicure, massage, kila kitu kinapatikana kwao. Follow tu Facebook, Instagram na Twitter kupitia Timeless TZ. Bila kusahau wanapatikana pande za Sinza Bamaga. Oh yes, Hello 5 kwa hewa babu. Huyu hapa anaitwa Flavia Felix kutoka pande za Mwanza. Hello 5 kwa anko wake na wote anamfahamu. Huyu hapa anaitwa Ambrose Daudi wa Moshi Land Police, anasema kwamba anaangalia E-News Hello 5. Huyu hapa anaitwa Johnson Dennis kutoka Sinza Vatican Hello 5 yo, kamalizia kwa kusema hivyo yo. Huyu hapa ameweza kwa kusema hi hi. Anaitwa Zena Isa kutoka Mbeya, anapenda kuwasalimia marafiki zake wote ambao amesoma nao, kibaya zaidi hajasema shule gani. Basi haina noma, wewe pia unaweza kutuma picha zako na video za Hello 5 kupitia namba ambayo unaiona hapa kwenye kideo chako. Mimi naitwa Suzy, tukutane tena kesho. Hello.
E-News.